Kama mbunge na ni kijana, kuna kitu kikubwa sana pamoja na mambo mengine ya uchapakazi, pamoja na mambo mengine mengi ambayo naweza kujifunza kutoka kwa Mheshimiwa Rais, lakini nimejifunza kitu kikubwa ambacho naweza nikasema kwamba kuna neno wanasema, kuna phrase inasema, "If you don't stand for something, you'll fall for everything." Yaani kwa tafsiri isiyo rasmi ni kwamba usipokuwa na malengo, mipango, vipaumbele na kuvisimamia, utaishia kupapasa papasa kila mahali na kukosa cha kushika. Au kwa lugha nyingine unaweza ukasema usipokuwa na msimamo utayumba, au usipoweza kusimamia unachokiamini hautofanyikiwa. Hiyo imekuwa ni dhahiri kutoka kwa Mheshimiwa Rais ambaye ameonyesha ujasiri mkubwa sana, msimamo mkubwa sana na kuto kuyumba katika janga la korona katika nchi hii ambayo dunia nzima imeonekana ikitetereka, lakini sisi kama Watanzania kwa uongozi mzuri wa Mheshimiwa Rais ameweza kudhihirisha kwamba ukiwa unakiamini kitu, ukiwa umefanya maamuzi yako, uyasimamie, usiyumbe mpaka mwisho. Na usipoweza kusimamia maamuzi yako mpaka mwisho, utapapasa papasa na hautofanyikiwa. Kwa hiyo mimi kama kijana nimejifunza kwamba if I don't stand for something, I will fall for everything. Kwa hiyo kitu cha muhimu katika maisha na vijana wenzangu wajifunze ni kwamba lazima tuwe tuna mipango, tuwe tuna malengo, tuwe tuna vipaumbele, tuvisimamie na mwisho wa siku tutafanyikiwa kama tunavyoona Mheshimiwa Rais Magufuli anafanyikiwa katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Spika, niwashukuru sana viongozi wengine, kwa mfano makamu wa rais ambaye na yeye amekuwa ni kielelezo kikubwa sana cha uongozi imara wa mwanamke, na sisi vijana na hasa sisi vijana wa kike tunaendelea kujifunza vikubwa sana kutoka kwake. Lakini waziri mkuu ambaye yeye ameonyesha busara, ameonyesha unyenyekevu, lakini uchapakazi. Lakini pia nipongeze viongozi wengine wote, lakini Chama cha Mapinduzi kwa utekelezaji wa ilani kwa kiwango kikubwa sana. Mheshimiwa Spika, nipongeze pia Waziri Mpango pamoja na timu yake kwa kazi kubwa wanayoifanya. Hakika waziri huyu ni mchapa kazi na hilo halina ubishi. Mheshimiwa Spika, serikali ya awamu ya tano imeweza kuwasaidia sana vijana, imeweza kuwagusa sana vijana. Kwanza imetoa fursa nyingi za vijana kushika nafasi mbalimbali za uongozi, tena uongozi nyeti. Ndio maana tunaona kwanza kuna nafasi ambazo zipo kwa ajili ya vijana kuingia ndani ya bunge, lakini kuna nafasi nyingi za uteuzi kwa ajili ya ambao vijana wengi wameteuliwa. Kuna wakuu wa mikoa, kuna madisi, kuna marasi, kuna wakurugenzi, nafasi mbalimbali mpaka katika ngazi za chini tunaona vijana tumeaminiwa. Mimi naomba nichukue nafasi hii kuwaomba vijana wenzangu wote tuweze kufanya kazi kwa weledi, uaminifu, umahiri ili tusimwangushe Mheshimiwa Rais wetu ambaye ameonyesha kutuamini sana sisi vijana.